Wakongomani wote, hasa zaidi wenye kupatikana katika tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga, yaani province ya Sud Kivu. Anayeongea hapa ni Kamanda Rene Itongwa. Tunapenda kufanya voice hii ama communique hii kulingana na tabia ya watu wamoja au mtu mwenye kutaka kufanya mbinu za kuyumbisha usalama kwa watu wengine. Kitu cha kwanza ambacho tutakisema, Uvira, Fizi na Mwenga, makabila yenye kuwa hapo ama makabila yote yenye kuwa muinchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hakuna kabila yenye iko na vita na kabila ingine, haiko, isipokuwa tu ni Banyarwanda na makabila mengine za kigeni ndo tuko nazo vita zenye zinajulikana kiwazi, zenye kushikilia mabunduki na kuvamia nchi yetu ya Kongo. Apare hiyo kabila zote tukiwa hapa Uvira, Uvira inajengwa na Bafuliru, Babembe, Bavira, Bakasai na makabila zingine. Ukienda mplene ya Ruzizi, yaani kuanza mwanzo ya Uvira mpaka mwisho ya Uvira, kote nord na kote sud, west na est, kote ni kabila za Babembe, Bafuliru, Banyindu, Bavira ndo majorite, japokuwa ingine makabila sasa iko inajaa me abo ni bamingi sana hapo. Ukienda Fizi ni vile vile Bafuliru, Babembe, Bavira, Banyindu, Bakasai, Bakongo na makabila zingine wako. Mwenga ni vile, Bukavu ni vile. Sasa kya maajabu kuko watu kikundi kya mutu anakreye kikundi kyake. Kampanye zilifanyika hapa Uvira, kulikuwa bakandida ku deputation nationale na ku provincial bakabila zote. Territoire ya Fizi ni vile vile makabila zote balikuwa bakandida ku deputation nationale na ku province. Lakini kya maajabu sasa ilifikia mu makampanye badepite bamwa balipigwa masase bakauawa, bengine balikamatiwa na kupigwa vikali sana, wengine kisha makampanye walifatwa kuma nyumba zabo wauawe. Alafu leo kuna watu ambao wanajigamba yeye ni Mfuliru, ni Gadi kama Kabika, yeye anajigamba kama aseme no benye vinatangaziwa na CENI ni vya bwizi na Bubasha aliiba voix zake, ndo anaenda jitangaza kama yeye anakuwa député. Tunalanse hii appel kwa wandugu wote Wakongomani wenye kupatikana hasa zaidi Uvira, Fizi na Mwenga. Hakuna député mwenye aliibia mwengine voix. Tangazo za kutangaza presida wa nchi, tangazo ya kutangaza badepute national na badepute provincial ilitokea ni Kinshasa. Sasa leo ndugu Bubasha ikiwa alipita kuwa député provincial ni CENI, si batu yote bakongomani yote balisubiria matokeo Kinshasa batangaze. Uvira kulikuwa omwe badepute kama ni 600 kama ni 500 plus ku national na ku provincial. Sasa batu wote benye balitangaziwa balipata, balifurahi, na benye abakutangaziwa balikosa, banabaki kimya. Me huyu Gadi Kabika anajigamba yeye na kujipiga ukifua kusema ya kwamba Bubasha alimuibia vaa zake, kwa hiyo atamuua, aende Bukavu atamuua, aende Uvira atamuua, afanye apite mplene atamuua, fasi yoyote. Kwa hiyo tunapenda kutahadharisha huyu Gadi na hiki kikundi kyake kya mabandia. Haba ndo watu ambao wanaendelea kuyumbisha usalama plaine ya Ruzizi, muvile ya Uvira na mahali pengine. Huyu Bubasha balikuwa baisha mrate masasi.
Kusema bamuue ni mwa hiyo problème ya kuona yeye alipita. Ikiwa alipita ni Mungu wake na bahati yake iliruhusu yeye apite. Sasa ikiwa huyu bwana atasema yeye auwe huyu Bobasha ama Bobasha akose usalama juu yake, kama anajigamba mu plaine, yeye mu plaine ni ya Bafuliru, mu plaine muko na Babembe na muko na makabila zingine. Kama anajigamba yeye ndo anauanaka sana mu plaine na mu ville ya Uvira, mu ville ya Uvira na mu plaine ya Ruzizi muko Babembe na muko Bafuliru na makabila zingine. Na kama ni mwanaume sasa, yeye apime siku moya tusikie anaua huyu Bobasha, ama Bobasha tena banamurate balitaka muua, ajue kwote kwenye atakuwa iko mu plaine ya Ruzizi, mu haut plateau, mu moyen plateau, mu ville ya Uvira, tutamtafuta na tulishamjua, tutamtafuta na yeye hatakuwa heko, hataishi. Bobasha alichaguliwa kuwa député, iko mtoto wa Kongo, iko na haki ya kuwa député na iko na haki ya kuchaguliwa. Hiyo tunaisema wazi na mupartage hii audio ifikie bwana Gadi Kabika. Ni kikundi, hatuseme aseme ni Bafuliru ndo biko na kania bwana Bobasha, hapana. Ni huyu Gadi na kikundi chake cha ubandi cha kwenda naua watu mu maplaine. Kwa hiyo siku atajaribu kufanya hivyo, tutamfuata na sisi kama wandugu zake, kama wazazi yake ya Bobasha. Anayeongea hapa ni Kamanda Rene Itongwa. Tunaiongea bila boga, sawa gisi na yeye aliongea bila boga kusema ataua Bobasha. Hiyo tunaitangaza wazi, bandugu zetu Wafuliru, wandugu zetu Wabembe, hii audio ifikie bwana Gadi Kabika. Nani sécurité, maisha ya Bobasha. Bobasha akipata matatizo, huyu bwana tutamfata kote kwenye atakuwa, mchana kama vile busiku, tutamfata na tuishajua kwenye iko, mais tunamutahadharisha aache vile. Mwenye alipita ni bahati yake na mwenye alikosa ni bahati yake.